Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwa Allah tumetoka na kwake tutarejea. Tunamkumbuka sana marehemu Mohamed Dahman katika shughuli zake mbalimbali za kikazi toka alipoanzia kazi hapo Dar es Salaam katika television mbalimbali, sasa hivi ni Channel 10, lakini ndo alipoanzia huko, lakini pia akaenda Japani na kwengineko, lakini zaidi alikumalizikia hapo Deutsche Welle. Tunamkumbuka sana kwa utangazaji wake mahiri na sauti yake, wengine wanaita sauti ya dhahabu, lakini pia katika kipindi chake chenye weledi wa hali ya juu, Mbiu ya Mnyonge. Hichi ni kipindi ambacho kilikuwa kinatetea wanyonge. Tuna wanataaluma wanakiita kutetea wale wasio na sauti. Alikuwa anaibua mambo mbalimbali ambayo ya zaidi katika kutoka kwenye majority ya watu walioko kwenye hali ya chini. Tunasema kunyanyua sauti za wasio na sauti. Kipindi hichi kilikuwa kinafuata yale maadili yanavyotakiwa, lakini ule umahiri na weledi wake katika kupangilia inamfanya msikilizaji kuweza kukisikiliza kwa kutaka kujua hasa kitu gani kinachohusika. Kwa hivyo katika hayo tunamkumbuka sana, na kama tunasema kwamba sisi ambao tuliobakia na wengine ambao wanafuata tujitahidi kwa kadri ambavyo tutakavyoweza kuiga yale mazuri yake ambayo aliyokuwa anayafanya hususan katika hii tasnia ya habari. Lakini pia wakati akiwako huko, watu wengi sana hususan Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla walikuwa akiwasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye kule alikuwa mwenyeji na kwenye nchi za watu hizi zinakuwa zina taratibu zake na mambo mbalimbali. Kwa hivyo watu wengi sana wamemtaja katika hilo. Inshallah mema yake Mwenyezi Mungu atajalia, atakutana nayo kwa alikuwa kwa yeye, na atakuwa ni vipokezi mema katika hii safari yake.